Klabu ya Simba iko nchini Misri Ismailia kwa ajili ya kambi au pre-season ambayo inajiandaa sasa na michuano mikubwa hapa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara itakayoanza kurindima hivi karibuni. Simba imefanya usajili wa wachezaji wengi sana kuelekea msimu wa 2024 2025, wachezaji zaidi ya 10, na wachezaji ambao tayari wameshatangazwa rasmi na Simba ni wachezaji 10 kabisa. Joshua Mutale, kuna Steven Mukwala, Ahoua Jean Charles, lakini pia Abdulrazak Hamza, Valentino Mashaka, Agostini Okejepha, Debora Fernandes, Omar Omar, Valentino Noma pamoja na Karabou Chamou. Hao ni wachezaji ambao wametangazwa na klabu ya Simba kama wachezaji rasmi sasa wa kikosi hicho kwa msimu ujao 2024 2025. Usajili wa Simba ni usajili ambao haujagusa katika eneo la magolikipa tu, lakini maeneo mengine yote Simba wamegusa na kuna wachezaji wapya ambao watahudumu katika nafasi hiyo. Hii ilikuwa ni bomoa bomoa ambayo Simba walikuwa wameitengeneza nafikiri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri zaidi na kujipanga vizuri katika msimu unaokuja. Nafikiri wamefanya hivi ili kuweza kujiandaa vizuri zaidi, wakisajili wachezaji vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wataongeza nguvu zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara ndani ya klabu ya Simba na kuifanya Simba ionekane kwa bora zaidi kuelekea msimu unaokuja. Sasa hivi wanaendelea na mazoezi kule nchini Misri, mazoezi yanapigwa, Simba wanakuwa gym, lakini pia wanakuwa katika viwanja mbalimbali sasa ili kuweza kujifua zaidi. Makocha pia wakionyesha uwezo wa hali ya juu zaidi, wachezaji wakiwa na morali mkubwa zaidi, lakini pia magolikipa nao wakiendelea kufundishwa aina mbalimbali na tekniki mbalimbali za kuwa bora zaidi. Kule tunamuona kocha mpya wa klabu ya Simba Fadlu Davids ambaye yupo kule anaendelea kukinua kikosi hicho, lakini pia uwepo wa Matola yuko pale naye tunamuona anahusika kwa uzuri sana. Kocha magolikipa pia yupo pale ndani ya Simba nchini Misri akiendelea kuwafua magolikipa wa timu ya Simba kuelekea msimu unaokuja. Simba hii ni balaa, tutegemee makubwa zaidi ndani ya Simba kutokana na usajili, lakini pia kutokana na morali ambayo wachezaji wanayo ndani ya klabu hiyo, lakini pia kuelekea msimu unaokuja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.